Mwenyewe wenyewe yeye alijihubiri mwenyewe, akapiga mahesabu, akasema nimekuwa mtoto wa hasara. Nyumbani kwetu kuna chakula cha kutosha, kuna wafanya kazi wanakula wanasaza, wanakula wanasaza. Heshima yake imeshuka, imelingana na ya nani? Na ya nguruwe. Akasema, "No, I'm not a pig, mimi sio nguruwe, lakini kwa sababu nimejipeleka ovyo ovyo, nitarudi kwa baba yangu, nitaenda nimuombe kwamba mimi sistahili tena kuitwa nani, mtoto wake, bali niwe nani, mmoja wa watumishi wake. Nani aliyemhubiri? Alijihubiri mwenyewe. Kwa hiyo na wewe leo, siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 12, tunapokuwa tunamalizia hii siku ya mimi, kwa nini niko duniani? Mungu alinihitaji niwe nini? Nifanye nini? Vipi ninatenda hivyo? Kama utendi, mwambie Mungu, samahani, nimekosea, sasa naomba nifanye matengenezo. Halo, tuko pamoja? Fanya matengenezo, mwambie Mungu nimekosea, nisamehe, alafu uanze upya. Nini? Chochote unachokifanya ambacho kinakubalika mbele za Mungu kifanye, maana imeandikwa kwenye Yeremia 27, inasema namna gani? 27 aya 5 anasema namna gani? Yeremia 27 aya 5, mimi ni nani? Hamjafika huko? Inasema mimi ni nani? Jamani, bado 27:5 Yeremia inasema mimi nimeiumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, kwa uweza, sio kwa uwezo. Kwa namna gani? Kwa uweza wangu na kwa mkono wangu ulionyoshwa. Ehe, nami nawapa watu kama. Kwa hiyo leo hapo ulipo wewe unayesoma hapo, Mungu ameamua kupatia mke huyo, imempendeza uende mpaka wapi? Mwanamke anaonekana kwamba kuondoa hivi, maana kule kwenu wewe ni mbali, wewe ni Mungu. Sasa kule Kilwa kuna vifaa vya namna hiyo. Wapendwa, kila mahali watu wako, maana na kila watu ni wazuri, eh? Alafu sisi wanaume ni waajabu sana. Unajua mzee, wewe unaangalia mwanamke asema, mwanamke gani mwenzako amekufa pale, anasema nitampataje huyu? Yaani halo, uliangalia vizuri mwanangu, mjukuu, uliangalia vizuri, maana ukienda pale, hii ni Wamwera, ni Wamwera Matumbi kule Mtwara, eneo gani? Lindi. Basi mwaka huu nilikuwa kule Mtwara Shangazi, naenda makambi Shangazi. Inatakiwa unakuwa na mke ambaye ukienda, ewe mwanamke, angalia uone, je, nakubalika kwao huyu mwanamume? Maana unaenda kuwa sehemu ya hiyo familia, si unalazimisha wewe kubalika kwenye ile familia. Mura wigure buya, mke wako akubalike kwenye ile familia ya kwenu. Vijana wangu walipokuwa naoa, kuna mmoja alinionyesha mchumba wake, nikamwambia ingekuwa ni mimi naoa, mimi nisingemuoa huyu. Baba, nimeshakwambia, akaahirisha. Maana nione huyu anakuja kutuharibia mbegu. Huyu anakuja kutuharibia mbegu. Lakini safari nyingine aliponiambia sasa, nikasema ah, yes, it's okay. Lini? Maana baba ameridhika, lakini sio mimi nayeoa. Ninyi wanaume wazee msitake mpaka mridhike, sio ninyi mnaooa. Anayeoa ni kijana wako. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa.
Angalia miti, kuna mirefu, kuna mifupi, kuna minene, kuna miembamba, yote kwenye ardhi. Na watu pia tuko hivyo hivyo, wako watu warefu, wako watu wanene, wako wembamba, wako wafupi. Mimi nilipokuwa mtoto, kama tulivyosoma ile Wakorintho wa kwanza 13:11, nilielewa kwamba mtu mrefu ana mwili mkubwa, mshahara wake ni mkubwa. Mtu mdogo ana kimwili kadogo, mshahara wake ni mdogo. Kichwani nini? Kichwa kuna nini kichwani? Basi inaweza kuwa ni refu lakini imeacha akili chini. Anaweza akawa mfupi lakini amechelewa kukua ili apate akili kwa pale juu. Sasa anabaki anasema mtafanya mtaipataje wewe? Usikanyage juu ya tofali ufikie. Halo. Kwa hiyo Mungu anavyokupa, palilia kile ambacho Mungu amekupatia. Kifae. Lakini tangazo maalum,